Mchana wa siku hiyo, ndege wa posta alivyomfikishia barua Nero, hakurudi Roma muda huo kama alivyoagizwa na Mfalme Kaisari. Badala yake alijifanya kama anapana kuondoka, lakini kumbe alikuwa mwongo. Alipana kwenda kujificha juu ya kilele cha meli hiyo. Usiku ulipoingia, askari wa Roma alikuwa amelala usingizi mzito sana. Titus bado alikuwa macho, amezama kwenye mawazo mazito sana, akitafakari barua ya Julius Kaisari na mpango wake mpya juu ya nguva Sirena kwenye kisiwa cha asali na maziwa. Aligeuka na kutazama dirisha. Ndipo hapo alipomwona ndege wa posta akiingia ndani ya chumba hiko. Lakini ajabu, mwanaume huyo wa vita hakushtuka. Badala yake alinyoosha mkono wake wa chuma na ndege huyo wa posta alitua. Kwa mara ya kwanza ndani ya usiku huo, tabasamu lilionekana kwenye uso wa askari huyo wa vita. Kisha alifungua kinywa chake kwa furaha isiyo kifani. "Ha, Popo, mimi nilijua umeondoka tangia mchana rafiki yangu. Kumbe bado upo. Hebu niambie nini kimekuweka hadi usiku huu?" Popo akapiga mluzi wa ndege uliojaa furaha. Titus aliyafunga macho yake kwa muda, akisikiliza kwa umakini sauti hiyo. Titus hakuwa na uwezo wa kuelewa kwa haraka lugha za binadamu pekee. Pia mwanaume huyu alikuwa na uwezo wa kuelewa wanyama na ndege walukao. Ndipo mwanaume huyo wa vita alianza kuzungumza na ndege huyo kama anazungumza na binadamu mwenzake. Ndiyo, nakuelewa Popo. Umesema umeshindwa kuondoka bila kunisalimia rafiki yako kipenzi. Titus alizungumza maneno hayo kwa kupiga mluzi pia, ambao ndege huyo alielewa. Mwanaume huyo wa vita alipiga mluzi mwingine. Popo, huo ndio urafiki wa kweli rafiki yangu. Karibu sana. Popo alipiga mlio mwingine wa haraka, lakini mlio huo ulikuwa na huzuni kidogo. Ndege huyo alimaanisha kuwa amemisi sana rafiki yake huyo, na siku hizi mara nyingi wanashindwa kuonana. Titus na Popo walikuwa marafiki wa damu na pumzi. Urafiki wao ulijengwa juu ya kazi moja waliokuwa wakifanya. Mfalme Kaisari aliwatumia kupeleka barua sehemu mbalimbali, Titus akitumia farasi, Popo akitawala anga. Wakati Julius Kaisari na wengine walimwona ndege huyo kama mnyama wa kazi, Titus alimwona kama kiumbe mwenye nafsi, rafiki wa kweli. Julius Kaisari alipenda kuwatumia wawili hao ili kuhakikisha barua zake zinafika bila pingamizi. Kaisari alijua kuwa iwapo adui wangemnasa Popo, Titus ndiye angekimbia kwa farasi kufikisha barua, na kama Titus angekamatwa, Popo ndiye angemaliza safari ya kufikisha barua. Lakini ukaribu wa Titus na Popo uliisha baada ya ile barua ya miaka 5 iliyopita. Kaisari alimtoa Titus kwenye kazi ya kufikisha barua, akampa cheo kipya, mshauri wa masuala ya kivita. Kwa nje ilionekana kama heshima na zawadi ya uaminifu, lakini ukweli ulifichwa ndani yake. Ni kwamba Kaisari alitaka kulinda siri ya barua hiyo. Kuanzia hapo ukaribu wa Popo na Titus ulipungua sana kutokana na utofauti wa majukumu ya kazi zao. Usiku huo kwenye chumba cha Titus, wawili hao waliongea maongezi mengi ya furaha, wakizikumbuka nyakati njema Kipindi cha ukaribu wa urafiki wao. Asubuhi ilipofika, meli za Warumi zilizidi kukata mawimbi kwa kasi kukielekea kisiwa cha asali na maziwa. Punde mlango wa kijana maskini ulifunguliwa tena na Titus. Titus aliingia na kusimama karibu na kijana huyo maskini, wakitazamana kwa umakini. Kijana maskini alipotazama macho ya Titus, aliona huruma iliyojaa kwenye uso wa askari huyo. Titus, baada ya kuhakikisha mazingira yote yako salama, hakuna anayewasikiliza wala kuwachungulia, alivunja ukimya uliotawala chumba hiko. Kuna jambo zito sana linaenda kufanyika kwenye kisiwa cha asali na maziwa. Jambo ambalo likifanikiwa halitomuumiza Sirena pekee, bali litakuacha na maumivu milele. Kijana maskini alishtushwa na taarifa hizo na alitaka kujua ni jambo gani hilo, lakini kabla hajafungua kinywa chake, Titus alimwahi na kumkata. Leo usiku meli hii ndio itafika kwenye kisiwa cha asali na maziwa. Hivyo basi, hakikisha kabla ya mwezi wa usiku huo haujakomaa uwe umeshakata kamba za mikono yako, na hapo utajua ni jambo gani linalotaka kufanyika kwenye kisiwa hiko cha asali na maziwa. Kisha Titus aliondoka kwenye chumba hiko na kufunga mlango. Kijana maskini alipotazama ardhini, aliona kisu kikiwa mbele yake. Kijana maskini alijua kuwa kisu hiko kimeachwa kwa makusudi na Titus.
Habari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi.
Wakati huo huo, chini ya kina cha bahari alionekana nguva mwanaume mwenye kifua kipana aliyekuwa akiitwa Zigamba. Nguva huyo alikuwa akikimbia kwa kasi ya ajabu. Macho yake yalikuwa yamejawa na hasira kali. Hakuna aliyejua anapokwenda wala lengo lake, lakini mkuki wa dhahabu wa Zilinda aliyoushika ulitoa ujumbe kuwa mwanaume huyo alikuwa akiikimbilia meli ya Warumi iliyombeba nguva Sirena na kijana maskini. Wakati Zigamba akiendelea kuikimbilia meli hiyo ya Warumi, hadithi yetu inaturudisha nyuma kidogo. Kwa miaka mingi sana, katika himaya ya Zilinda, sheria haikuandikwa kwenye mawe wala vitabu, bali iliishi ndani ya damu ya nguva wote wa himaya hiyo. Miongoni mwa sheria hizo kulikuwa na desturi moja ya ajabu sana. Mtoto wa kike huchaguliwa mume wake ingali yuko tumboni mwa mama yake, na nguva hao walikuwa na uwezo wa ajabu wa kutambua jinsia ya mtoto siku ya kwanza tu ya kutungwa mimba yake. Na nguva hao hawakuwa na shaka labda mtoto huyo angepishana sana umri na mumewe, kwa kuwa nguva hao hawazeeki, ila hufa tu siku yao inapofika. Na nguva hao wakifikisha miaka 25, mionekano yao hukomea hapo. Hautoona mvi kichwani wala mikunjo ya uzee, hata kama nguva huyo ataishi karne kwa karne. Himaya hiyo ya nguva waliamini kwamba mapenzi ni hisia nzito sana ambazo watoto wa kike hawawezi kuzibeba, na kama wangezibeba basi wangeweza kufanya chaguo baya kwenye kuchagua mume na kupelekea kuteseka siku zote za maisha yao. Hivyo wazazi wa kiume waliwasaidia binti zao kubeba hisia hizo. Pale mimba tu ilipogundulika ni ya mtoto wa kike, baba wa mtoto ndiye anayepewa heshima ya kutamka jina la mchumba wa binti yake. Na alipomaliza tu kutamka jina hilo, Mungu Azilinda alilisikia kisha kulihifadhi.
Siku hiyo binti huyo alikuwa sehemu ya agano alilounganishwa na Mungu wa Zilinda, na kama binti huyo akiwa mkubwa kisha kumkataa mwanaume aliyeunganishwa naye ama kumsaliti wakati wa ndoa yao, kama mwanaume huyo akienda kumshtaki mwanamke huyo kwa Mungu wa Zilinda, basi mwanamke huyo angelaaniwa na hakuna ambaye angeweza kuifuta laana hiyo zaidi ya mwanaume huyo pekee, hadi pale atakaporudi tena kwa Mungu wa Zilinda na kumwambia Mungu huyo kuwa aondoe laana kwa mwanamke huyo.
Sehemu ya binti huyo akiwa mkubwa aliyeunganishwa naye wakati wa ndoa yao, kama mwanaume huyo kwa Mungu azilinda, huyo angelaaniwa. Futa laana hiyo huyo pekee Mungu azilinda ya Mungu huyo kuwa kwa mwanamke huyo.
Lakini ajabu kuwa baba wa binti akilitaja jina la mwanaume anayetaka binti yake aje kuwa mumewe,
Lakini ajabu kuwa aje kuwa mumewe,
mwanaume huyo alikuwa na haki ya kukubali ama kukataa ndoa hiyo ya baadaye.
huyo alikuwa na ndoa hiyo ya baada
Kabla nguva Sirena hajazaliwa, kulikuwa na nguva mvulana aliyekuwa akiitwa Zigamba.
hajazaliwa, akiitwa Zigamba,
Huyu ndiye yule mwanaume tuliyemwona akiikimbiza meli ya Warumi iliyombeba nguva Sirena na kijana maskini.
meli ya Warumi kijana maskini.
Zigamba alikuwa akionekana tofauti na vijana wengine wa Zilinda.
Wengine wazilinda
Alikuwa na moyo safi, mpole sana, na hakuwahi kuongea kwa kiburi.
moyo safi, pole sana, hakuwahi kuongea kwa kiburi,
Alipenda kumsaidia kila mtu aliyekuwa na tatizo, na yeye ndo alikuwa mlinzi mkuu wa mfalme wa Zilinda ambaye ni babake Sirena.
kila mtu aliyekuwa na tatizo. Alikuwa mlinzi mfalme wa Zilinda, babake Sirena.
Zigamba alijulikana kwa kauli yake maarufu sana, nguvu ya kweli ya nguva si mkia wake wenye nguvu, bali ni moyo safi utakaoweza kubeba maumivu ya nguva wengine.
Maarufu ya kweli ya nguvu, wake wenye nguvu, moyo safi ya nguvu wengine.
Kijana huyo hata bahari ilimtazama kwa heshima.
Zama kwa heshima
Kipindi Sirena akiwa tumboni mwa mama yake, baba Sirena aliyekuwa mfalme wa Zilinda kwa wakati huo, alipotakiwa kulitaja jina la kijana atakayekuja kuwa mume wa binti yake, hakusita kulitaja jina la Zigamba.
mama yake Zilinda kwa wakati huo jina la kijana kuwa mume wa binti yake, jina la Zigamba.
Baba Sirena alijua kuwa hakuna kijana mwingine kwenye taifa la Zilinda mwenye moyo safi kama Zigamba.
Sirena alijua kuwa taifa la Zilinda kama Zigamba.
Lakini mshtuko wa wengi ulikuja pale ambapo Zigamba mwenyewe aliposikia jina lake limetajwa, alinyanyua macho yake na kusema kwa utulivu, ewe mfalme wangu mtukufu,
Mshtuko wengi ulikuja pale sikia jina lake limetajwa, alinyanyua macho yake na kusema kwa utulivu, ewe mfalme wangu mtukufu,
sihitaji kuwa mume wa binti yako,
sihitaji kuwa mume wa binti yako,
si kwa sababu sikuheshimu,
sikuheshimu,
bali kwa sababu moyo wangu haupendi utukufu.
moyo wangu haupendi utukufu.
Nataka mwanamke wa kawaida asiye wa kiti cha enzi wala majukumu ya kifalme.
Kawaida wala majukumu ya kifalme.
Ndoa kwangu ni urahisi na ukweli, si utajiri na utukufu wa heshima ya kifalme.
Wangu ni urahisi na ukweli, si utajiri wa heshima ya kifalme.
Kama nimekosea, nisamehe sana mtukufu wangu, lakini sitoweza kuja kuwa mume wa binti yako.
Kama nimekosea, sana mtukufu wangu, mume wa binti yako.
Kauli hiyo ilitikisa himaya yote ya Zilinda.
Yote ya Zilinda,
Haikuwahi kutokea katika historia ya Zilinda kijana akatae baraka ya kifalme.
historia ya Zilinda, ya kifalme.
Wengi walihisi Zigamba angehukumiwa vibaya na baba Sirena.
Baya na baba Sirena,
Kinyume na matarajio ya wengi, mfalme hakumchukia Zigamba wala hakumfuta kazi ya kuwa mlinzi wake.
matarajio ya wengi, kia Zagamba ya kuwa mlinzi wake.
Baba Sirena aliona kijana huyo hakuwa na tamaa ya mali wala ufalme, ndio maana alizidi kumpenda Zigamba, ingawa ndani aliumia sana,
Maana penda Zigamba, aliumia sana
kwa vile siku zote alitamani siku akifa binti yake awe kwenye mikono salama,
ile siku zote alitamani siku akifa mkono salama,
na Zigamba ilikuwa mikono hiyo.
kwa mikono hiyo.
Babake Sirena alikuwa akipenda sana kupiga nai.
Sana kupiga nai
Aliketi kwenye kiti chake cha enzi akipiga nai kwa huzuni sana, huku moyo wake ukitafakari kwa kina, ni kijana gani zaidi ya Zigamba ndani ya falme hii ya Zilinda ambaye atamfaa binti yake.
chake cha enzi, kali kwa kina hii ya Zilinda binti yake.
Aliwaza kwa miezi mitatu bila jibu.
Bila jibu.
Zigamba alibaki kuwa mwanaume pekee Mwenye moyo safi, asiye na mpinzani, ambaye angefaa kuwa mume wa binti yake baadaye.
Moyo safi, asiye na mpinzani, faa kuwa mume wa binti yake baadaye.
Baba Sirena akiwa na huzuni, alienda kwenye mwamba mtakatifu kuongea na Mungu azilinda.
Akiwa na huzuni, alienda kwenye mwamba kuongea na Mungu azilinda.
Nipe muda, e mlinzi wa maji na mbabe wa bahari hii, naogopa sana nisije nikamchagulia mume asiye sahihi binti yangu.
Nipe muda, mbabe wa bahari hii, ogopa sana sahihi binti yangu,
Nipe nafasi ya kungoja hadi nitakapomwona kijana mwenye moyo safi, angalau afikie hata robo ya usafi wa moyo wa Zagamba.
nafasi ya kungoja kijana mwenye moyo safi, lau afikie hata robo ya usafi moyo wa Zagamba.
Bila hiana, Mungu wa Zilinda alikubali ombi hilo.
Bila hiana, Mungu azilinda alikubali ombi.
Kwa kawaida nguva hao hukaa miaka 9 ndipo hujifungua, na sasa miaka 9 ilifika.
Kawaida sahau miaka 9 hujifungua. Sasa miaka 9 ilifika.
Siku ya kuzaliwa Sirena haikuwa ya kawaida.
Sirena haikuwa ya kawaida, usiku wa manane,
Ilikuwa usiku wa manane, lakini hafla ya mchana uliingia.
mchana
Ilikuwa ni ajabu sana, ni kama Mungu wa pili alishuka baharini.
ilikuwa ni ajabu sana, Mungu wa pili alishuka baharini.
Baada ya Sirena kufikisha miaka 3,
Baada ya Sirena kufikisha miaka 3,
nywele zake za dhahabu safi zilizidi kukua, zikiangaza bahari nzima.
safi zilizidi kukua, bahari nzima.
Na hapo ndipo Zigamba alifanya maamuzi ambayo yaliwashtua nguva wote wa Zilinda.
Na hapo ndipo maamuzi ambayo wote wa Zilinda
Walishindwa kumwelewa kijana huyo.
elewa kijana huyo.
Zigamba alipiga magoti mbele ya babake Sirena, akimtazama kwa kujiamini sana.
Babake Sirena kujiamini sana.
Ewe mtukufu wangu mfalme, mwanzo nilikataa, lakini sasa niko tayari kuwa mume wa binti yako baadaye.
Mtukufu wangu mfalme, mwanzo nilikataa, sasa niko tayari mume wa binti yako baadaye.
Minong'ono na mizozo ilienea eneo lote la himaya ya Zilinda, lakini wapo ambao walikuwa na ujasiri wa kuhoji kauli ya Zigamba.
La himaya ya Zilinda, lakini wapo ambao walikuwa na ujasiri kauli ya Zigamba mbele ya mfalme.
Walifika mbele ya mfalme. Je, ni kwa sababu ya urembo huu wa kipekee wa binti yako na nguvu za nywele zake za rangi ya dhahabu ndiyo maana Zigamba amebadilisha msimamo wake wa mwanzo?
Je, kwa sababu ya pekee wa binti yako za nywele zake za rangi ya dhahabu, msimamo wake wa mwanzo?
Baba Sirena aliinua mkono wake juu na kuzungumza kwa sauti ya mamlaka yenye uzito wa hali ya juu.
Sirena aliinua mkono wake juu kuzungumza kwa sauti ya mamlaka wa hali ya juu.
Kijana huyu hakuwahi kujua kama binti yangu atazaliwa na nywele za rangi ya dhahabu, lakini alijua kama binti yangu ni mtoto wa kifalme, na alikataa kuunganishwa naye.
Nywele za rangi ya dhahabu, lakini alijua kama binti yangu ni mtoto wa kifalme, kuunganishwa naye.
Toka mwanzo alionyesha si mtu anayevutiwa na utukufu.
Mwanzo alionyesha si mtu anayevutiwa na utukufu.
Hiyo ndiyo alama ya moyo safi.
Hiyo ndiyo alama ya moyo safi.
Na sasa amerudi akiwa tayari kuunganishwa na binti yangu.
Kuunganishwa na binti yangu.
Mimi mfalme wa Zilinda naamini amerudi si kwa sababu ya urembo wa nywele za dhahabu wa binti yangu, bali kwa sababu moyo wake umeona kile ambacho mimi nilikiona kwenye moyo wake.
Mfalme wa Zilinda, naamini dhahabu wa binti yangu, bali kwa sababu moyo wake umeona kile ambacho mimi niliona kwenye moyo wake.
Amegundua kuwa binti yangu atakuwa msafi, mzuri wa moyo na roho.
Amegundua kuwa binti yangu atakuwa msafi, moyo na roho.
Maneno hayo yalisambaa kama radi ndani ya nchi yote ya Zilinda, na hafla ya utulivu ukarudi.
Nchi yote hafla utulivu ukarudi.
Zagamba na Sirena wakafungwa kwa kiapo cha ndoa ya baadaye mbele ya Mungu wa Zilinda.
Sirena ndoa ya baadaye.
Zagamba aliendelea kukimbia kwa kasi kuifuata meli hiyo ya Warumi iliyombeba nguva Sirena, na sasa aliifikia na kuishika kwa nyuma.
Nguva Sirena shika kwa nyuma,
Mwanaume huyo alikuwa na nguvu kubwa sana.
kubwa sana,
Meli hiyo ilitoa mtikisiko wa ajabu. Titus na Nelo walishtushwa na kuanza kujihami.
Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.